Mambo yanatembea. Ukiangalia Natembeya akienda hapo kwa amekaa na huyu Wamunyoro. Kuna sauti anaongea hapo. Kama Wetangula walishindwa, alikuja Bungoma akaambia watu wa Bungoma, mleta kura kidogo, hakuna kitu mtapewa hapa. Na watu wasemi hiyo kitu. Sasa huyo Wamunyoro alikuwa anasema huyu mtu ni ukabila ako naye na ameharibia jamii ya Mount Kenya. Mtangoja. Mimi sikuwa ati napenda Ruto, lakini sasa ukiangalia nani huyu Wamunyoro unaweza mbadia, ukitaka kujua kwamba hapendwi. Mr. Speaker, nikienda kwa motion, unajua mimi huwa naongea reality. Mimi nilikuwa hapa nikikampenia William Ruto tukiwa watu wachache hapa na akapita. Nataka kuambia kila mtu akitoka hapa atoke na ukweli yake. Hapa juzi niliwaambia ukijaribu uende maandamano na uibe kiti ya mtu, hata uende Sudani utakujiwa. Simewaambia Kirinyaga saa hii wanatembea, unga yako toa, wanaweka mashine inasoma hiyo Mukuru supermarket, enda kwa gari, waenda moja moja. Mlikuwa nasema watu walitoka huko, Wamunyoro ametoroka, aliwaambia naenda muibe, mnasema Maguzi akawalipa. Sasa yeye ako wapi? US. Sasa hivi ameacha hapa, wale wako ndani, ukichukuliwa wewe ni terrorist, si ati nini ndani ndani. So siasa is about personal interest, na ukiona Raila ako na interest yake, Wamunyoro ako na interest yake, lakini you have to balance. Shida moja na Wamunyoro ha balance. Unajua Raila saa zingine huwa anaangalia mambo itaendaje. Na ni I want to confirm to you today, na niliwaambia sisi tulienda maandamano hiyo nyingine, na hii kitu labda nyinyi huwa mnielewi na mshiki. Niliwaambia ule mtu alituokoa alikuwa Raila Odinga, na hiyo kitu I want to confirm it to you. Na kama una doubt mimi ninakwambia wait and see, wale watu wako ndani ya walishikwa. Ngoja wale Kirinyaga, wale watu walikuwa wanabeba vitu hapa Muthurwa. Na my friend, wale walipita, mliona maandamano inaisha saa ngapi? Saa 12. Saa 12 watu wanabeba mkokoteni. Unajua hiyo vita haikuwa inaenda Kibera, ilikuwa inateremka na hii njia ya kwenda hapa nini, Thika Road. Imewekwa mkokoteni, wameweka TV, fridge zimewekwa hapo zinaenda, alafu hao watu wanasema wanaenda maandamano. Na nitaka kuambia Raila amesema ataunga Kalonzo, na ile kitu amesema, hajasema ataunga Kalonzo kuwa president, amesema ataunga Kalonzo kumpatia kiti kwa serikali ya Kenya Kwanza. Na wacha I want to confirm to you, kama kuna mtu mwenye ako relevant hapo kwa hao watu wote, mwenye ako relevant ni Kalonzo. Unajua juzi let me tell you, unajua once you have served in the government kama huyu, kuna kitu ni siri hawezi ongea, lakini huyu mtu anaanza kutapatapa. Ukienda huko US, ukienda address Ruto as president of Kenya, unajua the difference between Ruto and president of Kenya, those are two quite different things. Ukiongea ongea Ruto as president of Kenya, lakini unaenda kuambia huko katika Sonko, unaenda kusema huko katika Sonko. Hebu angalia between Gachagua and Matiang'i. Matiang'i alikuwa citizen. Wakati alikuwa anauliza mambo ya maandamano, instead of defending Gen Z, alikuwa anadefend nani? Murkomen. Mpaka watu wakaanza kumtusi. Huyo ndio mtu anajua serikali ni nini. Lakini wewe ulikuwa deputy president, ukasema kwamba watu wapigwe risasi, umesahau watu wakisema, ukisema wewe unaanza kuambia, unaambia watu wenu nendeni muibe. So hiyo duka vile ilivunjwa, hiyo maduka ni Wajaluo ndio walikuwa wananunua hapo. Nani walikuwa wameajiriwa hapo? Si ni watu hapo? Sasa hivi wamepata kazi. Wamepata kazi. Unajua kuna mtu mwenye ako na hasira, na hasira ni hasara bwana. Na wacha niwaambie, na niliwaambia kitambo, sisi tumefika term 3. Wajana hii watu mnaongea hapa. Syllabus tulimaliza mapema ya term 2 bwana. Wacha nikwambie ni masaa na wakati ya kuapisha Ruto ndio imebaki. Nyinyi fanyeni mazoezi yenu, mkuje tusindikize Ruto aende apishwe, na yule ataleta mchezo alete. Hakuna hiyo tumeongelea zaidi ya kupatia vile kitu inaenda Western. Nikiteremka huko tuone tuongoze. Sasa hebu nikuulize. Saa hii Natembeya. Wale watu walio wanasema Natembeya. Natembeya akienda hapa atatoa kuwa rais.
Wacha nikuulize swali, bwana mbunge. Unasema Ruto anaendelea na serikali term 2. Ataendelea na serikali term 2 namna gani na hajachaguliwa? 2027 tutatangaza vacant ya president. Kweli uongo?
Unajua 2027 ikifika watavunja bunge, lakini mwenye anaendelea kuwa rais atakuwa William Samoei Ruto. Hiyo ingine itafuata watu wakienda kuapishwa, ataenda kuconfirm tu kwamba ni sheria. Mr. Speaker, I need your protection. I need your protection, Mr. Speaker. So Ruto ataendelea tu confirm kwenda hapo kwa uwanja kwamba anaendelea. President anaenda miaka 10. Hii ingine ni kusongesha mguu hivi kidogo tu, rudi nyuma hivi, watu wengine waapishwe. Lakini president anaenda miaka ngapi? 10. Nilikuwa naambia mambo ya Natembeya. Mr. Speaker, just one minute nikimalizia. Mambo ya Natembeya. Ukiangalia Natembeya akienda hapo kwa amekaa na huyu Wamunyoro. Kuna sauti anaongea hapo. Kama Wetangula walishindwa, alikuja Bungoma akaambia watu wa Bungoma, mleta kura kidogo, hakuna kitu mtapewa hapa. Na watu wasemi hiyo kitu. Sasa huyo Wamunyoro alikuwa anasema huyu mtu ni ukabila ako naye na ameharibia jamii ya Mount Kenya. Mtangoja. Mimi sikuwa ati napenda Ruto, lakini sasa ukiangalia nani huyu Wamunyoro unaweza mbadia, ukitaka kujua kwamba hapendwi, unaona Western vile alifukuzwa, walimwambia Matiang'i, kuja ongea siasa, najua ni kijana wetu tunakulea, lakini ukikuja na huyu mwenda wazimu utakimbizwa, na next time asionekane huko. Mzee na malizia nikisema hivi, juzi mmesema mnaenda maandamano, wakora wanataka kuiba, wewe usiende. Ukienda uko kwa miongoni mwa wale wanaenda kuiba. Asanteni sana.